Kuna kisasi, tunashukuru kwa pongezi, lakini tunawapa pole pia wenzetu ambao walikuja kutushangilia kwa kuwachelewesha mpaka jioni. Huu ulikuwa ni mfupa mgumu sana kuutafuna. Mechi na Singida ni mechi dume, ni mechi ngumu sana. Tunampongeza mwamuzi kwa mchezo mzuri, amekuwa na mchezo mzuri kwa dakika zote 90. Tunawapongeza Singida kwa kucheza vizuri, lakini quality ya timu yetu imeamua kwamba mchezo wa leo unamalizika vipi. Kwa hiyo magoli 2-1, we think kwamba ni aina ya matokeo ambayo tulideserve. Yeah.
Ili lazima kusubiri mpaka dakika za jioni kweli kweli. Singida hii leo wewe pia ni mchambuzi umesha kupitia. Walikuwa wapi hasa bora kulinganisha na ile ambayo mlikuwa nao kule Tanga?
Mimi sidhani, nafikiri walikuwa wazuri zaidi kwenye kuzuia. Nafikiri kwa sababu walikutana na timu ambayo inashambulia lakini objective zaidi. Targets zilikuwa ni kushambulia, kupita kwenye njia, mipira imewekwa, tumejaribu kufanya attempts kadha wa kadha, especially first half tulikuwa tumeimiliki, tumeicheza vizuri, imekwenda tofauti na vile ambavyo tulidhani. Second half walicheza wao vizuri zaidi, nafikiri kwenye dakika 15 20 za kwanza. From there onwards tuka take over. Kilichofanya tukamaliza hii mechi leo ni uzoefu. Again, kudos kwa kocha Dabo, sabu ambazo amefanya ni sabu tatu na goli lilikuwa liko benchi, limeingia goli limekaa ambako lilitakiwa kuwa, na uhakika Singida na wenyewe wamefurahi.
Idi Nado,
Singida nao wamefurahi.
Singida nao wamefurahi. Wamefurahi kufungwa na Nado, mchezaji anayejua mpira Azam Football Club. Idi Selemani Ibwe Nado.
Na
Mimi ni meneja wake Nado.
Ibwe Nado.
wewe umekuwa meneja
Yeah. Mimi ni meneja wake Nado.
mara kadhaa, amekuwa akiamua baadhi ya mechi hapa Chamazi, kiwango chake na performance yake Nado, tutegemee nini huko mbeleni?
Well, Nado kwangu mimi ni mchezaji mzuri. Kwangu mimi. Nafikiri pia Watanzania ni mashuhuda na aliwahi kuprove akiwa na timu mbalimbali, tulimuona na timu za mtaani mpaka anakuja kucheza ligi kuu akiwa na Mbeya City akacheza na timu zingine. Ni mchezaji mzuri sana na nafikiri hakuna timu ambayo haitaki kuwa na mchezaji kama Nado kwenye kikosi chake. Kwetu sisi ni mchezaji ambaye anatupa kile ambacho tunakitaka na ndio maana ni silaha ambayo inatumika mwalimu anapoamua kwamba anahitaji kuitumia. Sasa kwenye mechi kama ya leo dhidi ya Singida, angekuwa ameanza Nado, ingekuwa ni sawa na kutungua papai na gobole au kuua inzi kwenye nyanya na nyundo. Hiyo haiwezekani. Baadaye kabisa mwalimu akaona sasa kuna haja ya kutumia nguvu mbele ya mbu wasumbufu, ikamwagwa dawa moja inaitwa Azam Spray, vijana wametulia, kila mtu amefurahi. Yeah.
Ile kauli mbiu waliokuja nao pengine ndio imewaponza kwamba anakuja kulipa kisasi.
Hapana, hiyo kauli yao walokuja nayo, sisi tunawaomba wasituachie hapa uwanjani kwa sababu uwanja una matumizi mengi. Warudi nayo walikotoka nayo.
Mmekuwa na ushindani mkubwa, Azam dhidi ya Singida, mligombania nafasi ya tatu msimu ulioisha, lakini vita yenu si ndogo sana.
Yeah.
Unadhani ushindani unaitwa na nini hasa, Hashim Ibwe?
On paper tukubaliane kwamba kwanza kuna timu ambazo ni favorite na ni timu pendwa, ni timu kongwe, ziko timu kubwa. I mean, ni timu kongwe hapa Tanzania kwa muda mrefu, kila mtu anajua hapo. Kwenye hizi timu mbili ambazo zinazungumzwa, threat kubwa, timu ambayo ni tishio zaidi kwao ni Azam Football Club. So kupanda kwenda huko waliko wao, either kwa support ya watu, either kupata support ya kutoka ndani nje ya uwanja, however ni ngumu. Na ndio maana unaona sisi hatuna namna yoyote zaidi ya kulipigania jina letu wenyewe, zaidi ya kwenda front sisi wenyewe, kupambana sisi wenyewe, kufika hapo tulipo sisi wenyewe. Inshallah mwaka huu tunao.
Alassane Diao leo ameanza na amecheza dakika nyingi na kuna attempt nyingi za hatari amezifanya. Kwa upande wako amekukuna kiasi gani?
Mimi always yule bwana ananifurahisha sana, na nafikiri siku mkipata nafasi tawalika wanahabari mje mazoezini mumuone Alassane Diao. Nafikiri waliokuwa na mashaka na mwili wake pengine labda atakuwa ni mzito, amewaprove tofauti kwenye mechi ambayo ina hadhi ya mchezaji kuprove quality yake. Ni ataka mzuri, ni mtu ambaye anaweza kubeba mabeki wawili watatu mgongoni, ni mtu ambaye anaweza kutengeneza goli, ni mtu ambaye anatamani kucheza sasa mechi ambayo inahusisha timu nyingine kubwa zaidi ya Singida kama Big Star kama ambavyo tumecheza nao Singida Fountain Gate na timu nyingine ambayo mnaijua nyinyi kubwa. Kwa hiyo hizi timu kubwa sasa ndo anataka yeye aende akawalalie watu, akapambane na watu, akawaonyeshe kwamba kwa nini alikuwa amesajiliwa msimu huu kuja kucheza kwenye timu yetu na kwa nini ana deserve kuwa hapo alipo.
Goli 9 tofauti ya alama 9 mnazo goli tofauti ya magoli kati yenu na Young Africans yanayoongoza ligi na Simba Sports. Mnawatumia salamu gani ambao wako juu tofauti ya magoli tu?
Tuko kwenye nafasi ya pili ya msimamo na tuko kwenye nafasi ya pili ya msimamo, hatuogopi.
Simba mmemshusha yeye.
Sio dakika moja. Dakika moja tu. Dakika moja tu.
Sio?
Sio ana furaha kweli kweli.
Ana raha sana. Bosi ana raha sana na ndio maana ameshindwa hata kuzungumza na sisi, but anajua kwamba ameingiza wachezaji wa aina gani, ameingiza wachezaji ambao wanaweza katufikisha pale ambako tunataka kwa kiasi gani, kwa ukubwa gani, na kila mtu na uhakika sasa taratibu ameanza kujua kwamba timu yetu ni timu ya aina gani.
Mechi tatu, alama 9, magoli tumefunga ya kutosha, tumeruhusu hapo kuguswa mara mbili tu kwenye mechi tatu. Si kitu ambacho tulikuwa tunakitaka, lakini sio sawa na mtu ambaye amekosa kabisa. Tukitoka hapa tuna safari, tunatoka nje ya uwanja wetu mpaka waseme.
Bado hawajasema.
Na watasema tu. Yaani mpaka waseme.
Shukrani sana.
Shukrani.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, video production na kadhalika. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.